Kutoka 101.5 Iringa. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Leo hii nakukutanisha na Benitha Mtengela, binti wa Kitanzania na mwanafunzi wa chuo cha Ruaha anayesomea masuala ya biashara. Benitha ni binti anayejishughulisha na ufundi wa ushonaji viatu mkoani Iringa, kazi ambayo inamuingizia kipato na kufanikiwa kumudu mahitaji yake ya kila siku. Hapa anaeleza jinsi alivyoanza shughuli hii.
Nimeanza toka 2009 nikiwa darasa la pili. Nimekuwa nikishona wanafunzi mashuleni, lakini pia hata nyumbani kwangu nimekuwa nikishonea wazazi na wangu, lakini pia na ndugu zangu. Utoaji wangu wa huduma kwa jinsia zote unaambia watu wanaruhusiwa, lakini pia wanaambia ubora wa hii huduma yangu unatakiwa uje ujihakikishie mwenyewe. Ukiona hapo vibaya njoo nikosoe, lakini watu wengi wanakuja hivyo kwa ajili ya kushindana, kwa sababu watu wengi waamini kama wanawake tunaweza hii kazi. Wanapokuja kwangu mimi nazidi kuendelea na ushindani unakuwa mkubwa zaidi.
Benitha anatumia fursa hiyo kuwasa mabinti kuacha tabia ya kuchagua kazi kwa kuangalia hizi ni kazi zinazofanywa na wanaume. Badala yake wanatakiwa kufanya kazi halali na zinazowaingizia kipato bila kuangalia nani ana wajibu wa kufanya kazi hiyo.
Bado naendelea kusoma, nipo chuo, kwa hiyo naendelea kushona viatu pia. Kwa muda ambao nakuwa free kama hivi nikishatoka darasani, muda ambao wenzangu wanaenda kucheza wanafanya nini, mimi naendelea kushona viatu. Chuo cha Ruaha University. Kusomea mambo ya biashara. Ile langu kwa mabinti wenzangu kwamba maisha ya maisha unayosema kwamba unadhalilika ni maisha ya kwako. Unaposubiri mtu kwamba yeye mimi nadhalilika nafanya nini wakati hicho kitu unakuingizia kipato, huo ni pumbavu na kujirisha upepo. Kwa hiyo ukiona kama kitu unaweza fanya, usianze kumuonea mtu haya. Maisha ya kwako sio maisha ya mtu mwingine. Mimi nawashauri kwamba wewe fanya kile ambacho unaona kabisa kiko ndani ya uwezo, na ukiamua unaweza.
Kwa upande wake Sadik, mjomba wa Benitha ambaye pia ni fundi wa kushona viatu, yeye anasema Benitha ni mwanafunzi wa chuo, lakini siku ambazo haendi chuoni hutumia muda wake kufanya kazi ya kushona viatu na kwamba kazi hiyo anaiweza vizuri.
Akipata wasaa anakuja hapa siku ambazo hajaingia darasani, tunakuwa naye hapa, tunashughulika naye. Kwa kweli anaweza.
Napendezewa kuona mabinti wa jinsi kujifunza kazi za ufundi badala ya kukaa na kuzurura au kuwa tegemezi. Inakuwa inapendeza kama anaweza kujitegemea.